Kamili za Dira ya Wiki. Mimi naitwa Ali Manzu, mtangazaji mwenzangu kupitia lugha ya ishara kama unavyomwona hapo ni Philip Omondi. Profesa Kithure Kindiki ndiye naibu mpya wa rais hapa nchini. Anakuwa watatu tangu kuanza kutekelezwa kwa katiba ya mwaka 2010. Kindiki aliapishwa baada ya kulazimika kusubiri kwa wiki mbili kufuatia kesi zilizokuwa zikipinga kubanduliwa mamlakani kwa mtangulizi wake Rigathi Gachagua kupitia njia ya bunge. Maelfu ya Wakenya walihudhuria hafla hiyo ambayo ilifanyika katika ukumbi wa KICC hapa jijini Nairobi. Maafisa wakuu serikalini wakiongozwa na Rais William Ruto, Jaji Mkuu Martha Koome walihudhuria hafla hiyo ya kihistoria. Kindiki ameapa kuwa mwaminifu kwa Rais William Ruto kuambatana na kiapo ambacho amelishwa kwenye hafla hiyo. Mwanahabari Sam Amani anaangazia taarifa hii ambayo imehitimiza mapambano ya nani aliyepaswa kuchukua nafasi hiyo.
Wakenya wa matabaka mbalimbali walifurika katika jumba la kimataifa la mikutano KICC kushuhudia hafla hiyo iliyoiweka historia ya naibu wa rais kuapishwa pekee bila rais tangu kuanza kutumika kwa katiba mpya ya mwaka 2010, wengi wakitaka tu kuepuka kusimuliwa. Maafisa waliovalia magwanda rasmi ya sherehe hizo nao walikuwa tayari kumwaga Kindiki aliyekuwa bosi wao kwa miaka miwili katika wizara ya usalama na masuala ndani ya nchi, ambaye sasa amekwea ngazi hadi kuwa naibu wa rais. Wakubwa kwa wadogo wote walisakata densi ili kuwatumbuiza wageni na nyimbo za kitamaduni lakini pia za kizalendo. Huku Kindiki akielekea kwenye jukwaa kwa ajili ya kula kiapo, taswira ilibadilika kabisa kwenye ukumbi huo, Wakenya waliohudhuria wakishangilia. Hakupoteza muda, Kindiki alifika jukwani akiandamana na mkewe Joyce Kithure. Baadaye Kindiki alilishwa viapo viwili, cha kwanza kikiwa kile kiapo cha uaminifu na cha pili kuhudumu katika wadhifa wa naibu wa rais. Aidha, alikiri kumsaidia Rais William Ruto kukabili changamoto mbalimbali zinazomkumba katika kuliongoza taifa hili.
I promise you before this congregation and before God that I will not let you down for the privilege you have given me.
Huo Rais William Ruto na naibu wake mpya Kithure Kindiki walipigwa picha za pamoja kuashiria umuhimu wa siku hiyo kwa wawili hao. Sam Amani, KTN.